Wacha hata mimi niongeze basi rangi.
Sawa.
Mmeweka rangi?
Ladies and gentlemen, today we're discussing about sex toys, masturbation, and many more. I'm with amazing Daisy, Cathy, and Shay. It's your boy King Clan B, tuko on air vipi? How you doing? Mko vipi?
Tuko poa sana.
Cathy Komen in the building. Make some noise.
Yeah.
Tumeona umetoa new song, eh?
Mhm.
Ah, song kali sana.
Asante.
Itororin.
Itoror Jehova.
Ah, amazing. Amazing. Say something about the song.
Hiyo wimbo ili come up. You know, I had gone for the last 2 years, nimekaa for long bila kutoa wimbo. So after those 2 years I was going through some vitu ngumu tu katika maisha, inaitwa mapito ya maisha. So after that, of course, nilicompose other songs.
Yeah.
But nikakaa chini and then nikasema after all that nafaa tu nimpatie Mungu utukufu. So I prayed about it. I told God, I don't want these songs of complaining. Why did this happen to my life? Why, mbona nilipitia machungu kama hayo?
Mashida ya kila siku.
Yeah, mbona nilipitia mashida kama hayo? Nikaambia Mungu, I think first thing I want to give you glory.
Yeah.
Kama vile Lord's Prayer inaanzanga, we give God the glory first before now asking other things.
Yeah.
So nika fast and pray, then sasa the song of Itororo ikakam. Yeah, then I said Itororo, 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 Itororo nsabenyu chesowe.
Yeah. Amazing, amazing.
Yeah.
Zinaitwa vocals.
Yeah.
Eh.
So I niliona tu nimpatie Mungu utukufu.
Aha.
Then maybe later on I'll now do the other songs, but let me give God the glory first.
Amazing.
Because the far ameni brought, ameni bring mpaka saizi vile niko, mpaka niko sober minded. At that time karibu niende. But right now I'm okay.
We thank God. We thank God.
Yeah, ni Mungu, ni Mungu. It can only be God.
Yeah.
Asiya sabe rani otos nowe.
Jehovah,
Asisabe inye kotos nowe.
Jehovah,
Asiya sabe rani kotos nowe.
Jehovah,
Asisabe inye kotos nowe.
Jehovah.
Itararo. Ah, I love that song.
Yeah. It's an amazing song.
Interpretation
It's an amazing song. I watched the video.
Yes.
I even commented.
Thank you so much.
Wasanii, drop a comment. Hautakaa uko down.
Yeah.
It's good to support one another. I drop a comment, kasema it's fire.
Mm-hmm. Yeah, niliona. I think I also wrote something there.
Yeah. Yeah. Yeah, amazing.
Yeah.
Bin Safari, introduce yourself.
I feel so funny now.
Yeah. We have our own Bin Safari in the building. Make some noise. Introduce yourself.
Oh, I'm Daisy Talam.
Yes.
And yeah, I'm Daisy Talam.
Daisy Talam. Amazing.
Cathy is my friend. Is more than a friend, is a sister to her.
Amazing. Amazing.
I thank God for her. She's an amazing human being. I thank God since akuje kwa life yangu ama nimjue, she has been a blessing to my life.
Yeah. Amazing. Amazing.
And she is the best human being I've ever met. One of the best human being. I know wako wengi, but amechange life yangu in one way or another.
Amazing. Amazing.
And go girl.
Thank you.
Go.
You got the support.
Yeah, go.
Thank you. Yeah, a sister to me, by the way.
Yeah.
She has to make us proud.
Mm-hmm.
You have to.
Yeah.
No, I have to. Niko na kibarua.
You got no option.
Niko na kibarua ngumu sana.
And but hiyo Bin Safari is a bado sijafika. Bado sijafika hapo.
Another Talam in the building. Another Talam in the building.
Yes.
Make some noise. Introduce yourself.
I am camera shy, voice shy. I'm more of a support system. Kwa my presence is just enough.
It's okay. We get you.
Naitwa Jepchirchir.
Uh-huh.
Yeah, my name.
Amazing. What do you do?
What do I do? I'm in business.
Business lady.
Yeah. I'm also in ADR, in full the Alternative Dispute Resolution.
Wow.
Wow.
Yeah.
Okay. You work, is that under the court or something?
All round.
Around. Amazing. Amazing. Yeah. It's getting serious. Before we started, Tulikuwa tunauliza Cathy, kwa nini aleti mtu, man?
Aki.
Before we, kwa nini Cathy we So we wanna
Kwa nini uleti mtu? She has to tell us the kind of a man she's looking for, but because tumetuweka sana, tumengoja harusi.
Ndo
You know Emmy Kosgei. Emmy Kosgei alisema she was here. Nobody was saying anything. Akakaa akaenda Nairobi, na Eldoret, nobody was saying anything. Sasa vile akapata Nigeria, people started saying something. Na ashaenda. So what sasa uko available.
Now she's not, no one is saying something.
What kind of man are you looking for?
ndo kama haexist tutafute matope.
Kama exist, tuanze to do connection.
The mic is yours.
Tufanyiwe connection sasa nje.
Now, I would say kwa maoni yangu mi nataka mwanaume mwenye ako na vision
Yeah.
and mwanaume mwenye anapenda Mungu, kitu ya kwanza, because sasa unajua nini yangu, ministry yangu or this calling inahitaji mtu mwenye pia atasimama na mimi.
Yeah.
Kama saa hizi ni usiku but niko hapa, so nahitaji mtu wa understanding.
Asikuwe mtu wa kuuliza maswali ya.
Tulikuwa tuna discuss na kina Daisy and then yeah, being human again.
Aha. Sawa.
Yeah, so pia jamaa tu anajielewa, mtu tu ameunga vizuri.
Wazee mtu ako na six pack. Si one pack kama si one pack kama ya Clan B.
One pack. Mtu ameunga vizuri ni mtu wa aina gani? Kuna wa six pack na kuna one pack.
Mimi unajua niko na six pack lakini iko
No.
Sana.
ndani, huwezi iona.
Yeah, but
Eh? Atiaje Bin Sofari?
No, she has to tell us ni the kind of man anatafuta, ndio sasa tujue kama tunamtafutia, tuanze kuleta watu. Dogo, uko na marafiki wengi.
Difference ni nini?
Fanya interviews.
Hebu explain, explain.
Difference ya one pack ni nini?
Fanya interviews.
Tuambie,
Explain, umesema body figure so is supposed to a guy who has six pack.
but remember there's a difference between fats
Si ndio? Amesema kitu moja.
Internal ama external?
na muscles. Tafadhali please, specify hiyo fats ama muscles.
Amesema anataka mtu kwanza mwenye atamsupport.
Hapo hapo tumeelewa.
Hiyo kazi yake anafanya musically,
Atu
Ale control mic.
atamsupport musically. Ni kipindi hii itakuwa easy kucontrol hii.
Sawa.
Zifanye hivi.
Si, yeah. Si, hata wameona na make sense.
Ni kama kutembea hivi.
Bin Sofari. So tulikuwa tunasema hivi, anasema anataka number one, somebody who can support her.
God fearing number one.
God fear number one.
Yeah. So in that God fearing anaweza ni support.
Unaonaje hiyo number? Aha. Aha.
Unajua kama ni mtu wako anapenda Mungu, anapenda kazi ya Mungu na mimi nafanya kazi ya Mungu, definitely hata feel ugumu wa kunisupport kwa kazi ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Hata kama naenda mahali fulani, either I choose kunisindikiza niende mpaka huko ama make sure tu nimeenda vizuri, yani in terms of kuna tu kuchunga tu bibi yako vizuri, make sure anakula vizuri.
Babe,
Acha muulize kama oh, baby umefika.
babe umefika.
Interview imeanza. Yeah, inaendeleaje?
Wamekuuliza maswali ngumu.
Eh, uko na nani huko?
Mhm. Watu wanakuangalia hivi hivi.
Wasichana ama wavulana? Eh, ama nikuje?
Yeah.
Yeah. So somebody who can check on you na understand kazi yako ni usanii.
Yeah. Yes. It's somebody mwenye mtu very understanding. Unajua kama anapenda Mungu hata kuwa na tashwishi yote kunitrust. Lazima tu atanitrust. Because anajua mimi ni mtumishi wa Mungu, so haizi kunifuatafuata na maswali. Babe, mbona nilikuona ukicheka cheka na watu fulani really? No, mimi ni mtu wa watu.
Eh.
So afai kuniuliza such questions. Anafaa tu kunisema bibi yangu. Na mimi najua vile nikishaoleka najua vile najua kunafaa kujicarry kama bibi ya fulani. Because kuna venye ukiwa tu bibi lazima tu ujicarry, kuna vitu una drop. Kuna vitu unaachananga kama kuhang out na my friends mpaka too late, unless it's something that inakuhitaji sana, kama saa hii niko interview inanihitaji, but vitu ya kuhang out na mabeshte mpaka late, kuna places you don't go, like, you understand?
Kama nini una drop, Cathy? Yeah.
Kuna places pia una avoid because and then kuna matimes pia unajua wewe ni mama, unajua once umekuwa bibi wewe ni mama, wewe ni mama kwa huyo bwana wako bado because unamchunga pia. Yeah, so kuna time kama ulikuwa unafika kama saa 3, saa 4, saa 2, saa 3 hapo, sa unaanza kucut short kidogo, unaanza kufika at least by 5.
Time, unakata time.
You make sure umekuja kusongea bwana wako ugali vizuri. Kunajua kama sisi Wakale tuko na gwad, tuko na saute. You have to, hiyo kusuti hiyo saute, by the way, it takes some time. Pole pole ndio maziwa.
Ugali wa kale inapikwa around 5.
Eh, si ndio ugali unapika around 5 ndio hivyo vizuri.
Alafu inawekwa kwa chekube. Ndio hivi vizuri pole pole.
Hata kama ni town, at least pika mapema.
Hizi ni kama kubaliana.
So have you?
Daisy, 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 unaonaje hiyo For a modern lady kama saa hii. Hii maneno ya huyu.
Hiyo kufika 5 nayo. 5 kwani ninaenda kufunga kuku? Okay, no, kama hakuna kitu unafanya ni sawa, fika 5. Inaeleweka, lakini sasa kama unafanya biashara, you're supposed to be in the house by 5.
Yeah.
Number two, trust issue naye manze trust lazima umfanye ya kutrust.
Yeah.
Trust inaaniwa. At the same time ndio siku trust kumaanisha kuna kitu umefanya fishy ya.
Fishy. Oh.
If someone trusts you, is atakutrust tu. That's what I believe. Wewe kufika 5, ni sawa. Kwake ina work. Now remember that even in marriage you have your own life. Na I don't support ati ufike saa 6, but it depends.
Late.
No, let me ask you now. Who is supposed to prepare a meal for your husband?
Obviously.
He married you not because ati alishindwa kukaa peke yake, but kuna vitu so that yeye aende atafute, kuna vitu pia aweze fanya akitafuta. So kuna vitu tu za nyumbani lazima tu mwanamke ndiye anafaa kufanya. Naelewa? Kuna vitu lazima tu upikie hata kama uko na maid lazima upikie mzee wako. Lazima umtayarishie meza. Lazima yani hata kitandani lazima iko sawa.
Chakula?
Chakula lazima ipikwe 5 ama inaweza pikwa 8. Just asking.
Just asking for a friend.
No, yes, I'm still asking myself.
Ya 5, ya 8 haitaiva.
Yeah, yeah, kama
Eh,
Ya 5.
itaiva, but yeah, itaiva.
so
Alafu the issue of vile amesema your husband is your first child. Like kuna mothering energy. I wonder kama maybe utatuambia. Do you need mothering energy ama uko na mamako, that's what you're looking for? You're looking for a wife mwenye atakupatia goddess energy.
Yes, exactly. That's what I was trying to say.
Love to hear from them.
Kwa sababu nilikuwa natafuta jinsi ya kuuliza kwa sababu if yes, labda I'm a mother in that house, maybe, I don't know. But I'm a wife, I'm a partner. There's a difference between being a mother and being a partner. I'm your partner. I'm your support system. You're my support system as a husband. And tuko na role yetu, kila mtu ako na role yake in that house. But it doesn't mean that ati because I'm a wife, I'm supposed to come at 5, ni kama ugali ya 5 na ya kuja saa 6, mimi nikuje nipike ugali 5 ikae mpaka saa 6 and I come, ninaweza kuja 7:30 ama 8 maybe tuseme nimetoka town 7 alafu nimefika 8 ama 7:30 and then nipike hiyo ugali mpaka saa 2 ama saa 2:30 ama saa 3, whichever time.
Wewe yeah, anakuja saa
Asikuje ulale kidogo, akifika.
Asikuje ati nilale niamke saa 6 sijui nifanye hivi, na atakuja, na unajua atakuja hiyo masaa. Wewe umekuja, huo mzee anakuja saa 5, saa 4, amehang out na mabeshte zake, which I'm not against that. And then mimi nimefika 5 kwa nyumba, nimepika ugali, umesema ugali, si ndio?
Na mursik.
Na mursik.
Ugali na mursik na nini ingine?
Na mboga uko.
Na mboga.
Managu.
Managu, specifically
Mboga, of course.
Ya mboga lazima.
mboga.
Eh, eh.
Mboga. Okay.
Managu.
Managu.
Managu, specifically managu.
Okay.
Managu, karibu aje managu
To be
Her specialty.
kuchemsha. Managu lazima.
That is her.
Hiyo managu.
Hiyo ni amespecialize kwa managu. She knows how to cook by the ugali and
Very good managu.
Eh.
very good managu. Very sweet managu, I can guarantee you.
But what she's saying is the process of doing the managu now. That's why she comes early.
But remember there's that managu you are cooking, it's your best best food unaweza pika vizuri, and this is the favorite food of this human being, this other that other human being who is an husband ama huo husband wako labda anapenda rice na maharagwe, but umekuja kupika managu saa 11.
Uh-huh.
No, but hiyo time ya kudate.
Alafu akose kukula.
Alafu akose kukula, utasikia vibaya
Utasikia vibaya.
No, wait, wait.
utasikia vizuri.
Time ya kudate, unajua unaanza kwani ni mna kwa time ya kudate mnaulizananga nini?
Unamsoma.
Si unaanza kuuliza.
Kudate hamkutani kwa pali chakula inapikwa.
Yes, I know. First time hiyo first date hiyo ni sijui dinner date, sijui coffee date, sijui tea.
I think the right nini time ya kukot.
Question.
Yeah, hiyo ndio courtship. Yeah, unakuwa una learn partner wako.
Eh,
By the time una move in together, mnakuwa husband and wife, you already know your husband. And let me tell you, whether mzee wako hapendi hiyo sukuma ama hapendi hiyo mboga, lazima atakula kwa sababu ni bibi. Bora asipokula atajua ajui.
lazima kule.
Lazima. Mimi nipike akose.
Either ako huku ama ako Tharaka Nithi.
Sitakujua. Atakula.
Akupishie yako.
Eh? Eh?
Wait a minute. You are cooking managu and your husband's favorite food is maharagwe and mchele.
No, of course I know. At least some days of the week kuna ile ndampikia. Unajua
Obviously hawezi kula.
kila time, kila time.
Even if it's rice and beans, you need to boil the beans. You need a little bit time ya kuprepare also the beans.
Yeah, of course. So unajua Daisy ya party hapo. Daisy lazima ukue, that's why lazima ukuje 5.
Unless unaishi Bishop unanunua kwa center.
Yeah.
Aya, let me ask, what's the place of modern technology? Kama I think modern women, some modern women prefer wachemshe kama hizo beans weekend, alafu so
Over the Unaweka kwa freezer, kwa fridge, and then you keep
Wanachukua
Mzee yako unapatia vitu umeweka kwa fridge. Patia mzee vitu fresh. What is that? Patia mzee vitu fresh.
Vitu fresh.
Fresh.
Eh?
He needs fresh things. Bora atakuacha ataenda tu kwa side chick.
Do you think sasa women should not
If someone is for side chick, is for side chick. Hata uiname. Guys, Shay, If
Hata nini?